Moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha katika tawi hili, kweli utani wa jadi wa Simba na Yanga daima utaendelea kudumu. Licha kwamba shughuli ilikuwa ni ya Simba, lakini walichanganyikana na watani wao wa jadi wa Yanga. Na nikupe tu kionjo, hali ilikuwa ni hivi katika kufanya usafi na katika kujiburudisha. Hali ilikuwa kama hivi.
Hello. Hello.
Sikia, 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 sikia.
Mwacha.
Na mmoja katika watu ambao wako mahala hapa, huyu ni nani wa mazingira
Naitwa mwenyekiti wa kamati ya afya na mazingira wa mtaa.
ambaye unashirikiana na wadau wa Simba.
Nashirikiana na wadau wa Simba kwa sababu wanachokifanya si kwamba kwa ajili ya kuchukua ushabiki. Wanafanya jambo ambalo la kimaendeleo kwa ajili ya usafi katika hospitali ya kijamii.
Unawaambiaje wewe? Tumeambiwa wewe ni shabiki wa Yanga, unauonaje msimu unaoelekea na jambo ambalo pia Simba wamekuwa wakilifanya ila Simba Day?
Mi kama nilivyosema awali ni kwamba Simba wanachofanya ni kizuri kusema kweli. Wenzetu tangu mwaka jana wamejipanga, wamesajili vizuri, wameperform vizuri na mwaka huu wamechukua kombe. Sisi tunachosema hivi, kwa sababu leo zamu yao na sisi bado zamu yetu itafika. Tumetesa zaidi ya miaka 3, sasa hivi wasione ajabu.
Haya bwana, anasema wasione ajabu. Huyu naye ni shabiki wa Yanga. Bwana, majina yako unaitwa nani?
Naitwa Idi Noah Mwakionde.
Nimeona hapa wajamaa walikuwa wamekuzonga, lakini umejaribu kuhakikisha kwamba unapambana nao. Hem, tuambie unawaambiaje watani wa jadi wa Simba katika shughuli ya leo, lakini na kuelekea kwenye msimu wanakutania, nasikia wanasema kwamba timu hii mwaka sio wa kwako.
Kweli lazima mtu ukubali kwamba huu mwaka sio kwetu, si kweli uchumi tumeyumba. Lakini mashabiki wa Simba wachotaka mimi wanihakikishie kama kweli pesa nayo inacheza, wachukue ubingwa mara tatu mfululizo tuone kama ataweza.
Sasa wewe ulichukua mara tatu.
Ule ubingwa nyinyi mnachukua wa mipango mipango, sisi tutachukua mara 20. Ile ndo
Nampa hela, nampa hela, nampa zawadi.
Huu ndo utani, huu ndo utani, huu ndo utani. Unajua nini? Huu ndo utani, utani sio utani, utani sio kwamba mwe mnapigana nini kama hivi sherehe ndio unavyofanyana, lakini.
Hamia huku. Hamia huku. Hamia huku. Unaisha. Valisha jezi.
Naam, nimefurahishwa sana na naamini huu ndio uliokuwa utamaduni wa watani wa jadi, kama jamaa alivyotuambia pale kwamba huu ndio utani wa jadi. Utani wa jadi enzi hizo, labda tu nikukumbushe kidogo, enzi za mababu zetu, pengine hata wengine sisi hatujazaliwa, ulikuwa watu wakifungwa labda wa Simba au wa Yanga, baada ya mechi mnaenda kwenye Makao makuu ya klabu ya Yanga au makao ya Simba, mnaanza kutaniana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini kwa hivi sasa naona kama huu utamaduni unakuwa kama wa kiadui, kwani tumekuwa tukiona hata mechi za Simba na Yanga wanavyokutana, mtu wa Simba hawezi kuvaa nguo ya Yanga akatiza katika upande wa Simba, au mtu wa Simba hawezi kutoka basi akaweza kuingia kwenye upande wa Yanga. Jambo hili halitakiwi kuwa hivyo. Utani wa jadi ni kwenda ninyi nyote kwa pamoja na kushangilia kama ambavyo tumeona watani wa jadi hapa wanashirikiana kwa pamoja na mambo mengine yazungumza. Naambiwa kunaye mwanadada hapa. Habari?
Salama, habari yako dada?
Naona umevalia vile Manara anavyotaka mwende uwanjani.
Kabisa.
Unaenda uwanjani au shughuli inaishia hapa?
Naenda uwanjani asubuhi tu, nawambia waje kama Manara alivyoalika, na mimi nawalika vile vile waje.
Unawaambia nini watani wa jadi?